Katika Isaya 42 mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa hiyo Isaya anaeleza ya kwamba mtumishi wa Bwana, mteule wa Bwana, Masihi wa Bwana, roho ya Bwana atakuwa juu yake. Roho ya Bwana atakuwa juu yake, atamuongoza. Yaani katika kila atakachokifanya, roho ya Bwana atakuwa juu yake. Na anaeleza vizuri katika Isaya 61 mstari ule wa kwanza. Hii ilikuwa ni kauli ambayo inaongelea Masihi atakayekuja, na maneno hayo ukisoma Luka sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 16 kushuka chini, yanatimia wakati Yesu akienda katika sinagogi anayasoma. Sasa sikiliza Isaya 61 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kwa hiyo mafungu hayo ambayo tumeyasoma yanatufunulia kwa uwazi juu ya Roho Mtakatifu atakuwa katika maisha na huduma ya Masihi hapa duniani.